Morogoro oye! Vijana mnao eh? Wapigieni makofi vijana. Haitoshi, nimezunguka kote huko sijakuta mahali vijana wana hamasa kama hawa. Katibu wa vijana. Haya, njoo chukue 200,000 hapa na kundi lako. Morogoro oye! Morogoro safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mkurugenzi wa kampuni hii Bwana Tala Abud, viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, natambua pia uwepo viongozi wa CCM ndio wenye ilani, watawala, ndugu wananchi, vijana, wakina mama, wazee, naona wote mko hapa. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Morogoro oye! Morogoro safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijaanza nisije nisahau na mimi nisije nikatumbuliwa. Nimekuja na salamu zenu. Nilipokuwa natoka Dar es Salaam asubuhi, nilikuwa namwaga Mheshimiwa Rais na kumjulisha kwamba nafika Morogoro, nataka nitembelee vile viwanda ulivyovisema nikaone mwenyewe. Akanituma nije niwasalimie wana Morogoro. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana. Lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, naye nilikuwa nazungumza naye jana jioni, akanipa baraka ya safari, na yeye amenituma nije kuwasalimia. Kwa hiyo wana Morogoro wote mnasalimiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mama yetu alinipa salamu maalum, akaniambia hizi maalum zibebe na uzipeleke, na imekuwa bahati alioniambia nije niwaambie wako hapa. Wakina mama wote mnasalimiwa na mama yetu. Morogoro oye! Wakina mama oye! Wakina baba oye! Maanake wakati mwingine mna salamu za Mheshimiwa Rais anasema tangulia, safisha njia, mimi mwenyewe nakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakuja. Kwa hiyo mkae na mkao wa kumpokea rais, hasa kwenye ziara ya mkoa wa Morogoro ambapo atapita kila wilaya ili kuja kukutana na nyie, kuwasikiliza na kutatua na kutoa maelekezo ya serikali kwa wale ambao wako kwenye maeneo yenu. Morogoro oye! Kwa hiyo vijana huko mjipange vizuri. Sawa eh? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo la kuja Morogoro ni ufuatiliaji wa mwenendo wa viwanda. Morogoro ina historia kwa miaka mingi ya kuwa na viwanda, na waziri wetu ameeleza serikali ya awamu ya kwanza ilijenga msingi imara wa viwanda. Kutokana na mabadiliko ya kiuchumi duniani ilipelekea viwanda vingi kufa. Kutokana na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia pia viwanda vingi vilikufa. Morogoro ni mikoa ambayo ilikuwa inashindana na Dar es Salaam kuwa na viwanda vingi.
Hata takwimu tulionayo, na je, wana wa Morogoro ni mashahidi kwamba Morogoro tulikuwa na viwanda vingi sana, lakini kutokana na mabadiliko ya kiuchumi na teknolojia viwanda vingi vilishindwa kwenda mbele. Serikali zote ya awamu ya pili, ya tatu mpaka ya nne zilifanya jitihada kila moja kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwepo. Tunashukuru awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameingia na mkakati na hamasa ya ujenzi wa viwanda. Ameingia na hamasa na mkakati, lakini na maelekezo ya viwanda vyote vilivyokufa vifufuliwe. Sasa tunaanza kushuhudia ujenzi wa viwanda vipya, lakini tunashuhudia pia viwanda vilivyokufa vinaanza kufufuliwa. Mheshimiwa Rais alikuwa na muono wa mbali. Muono wa kwanza, anajua kwamba Tanzania tunategemea sana kilimo na mazao yetu haya kila tunapoyauza tupate bei nzuri, kwa sababu tunauza zao lenyewe, hatuuzi matokeo ya zao. Kwa kuweka viwanda Tanzania vitasaidia kuchakata mazao yetu. Mazao haya yatatoa matunda yake, yale yakiuzwa yatakuwa na bei nzuri. Mahindi ukiuza kama mahindi bei yake ni ndogo, lakini ukiuza kama kilo unapata bei nzuri. Kama unga uliosagwa kwenye kiwanda unapata bei nzuri. Alizeti hii ukiuza ile mbegu nje ya nchi upati fedha nzuri, lakini ukipeleka mafuta unapata bei nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alijua kwamba Tanzania kila mkoa tunalima mazao mbalimbali, na mazao haya kwa kuuza tu mazao moja kwa moja kutoka shambani upati faida. Ili wakulima wanufaike, lazima tuyapitishe kwenye viwanda. Kwa maana hiyo, lazima tujenge viwanda, lazima tufufue viwanda. Sababu ya pili, kumekuwa na kilio kikubwa cha ajira, na leo nimeshuhudia kilio hapa cha ajira. Ni duniani kote, ni duniani kote, lakini Tanzania pia tuna kilio cha ajira. Hatuna sababu ya kuendelea tunalia badala ya kufungua fursa ili kuweza kukaribisha watu wajenge viwanda ili viweze kuajiri watu wengi. Ajira ya viwanda inasaidia kuleta watu wengi zaidi kuliko ajira za ofisini ambazo haziko kwa sasa. Kwa wana Morogoro, muono wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliona katika maeneo hayo ya kuboresha thamani ya mazao yetu ya kilimo tunacholima, lakini mbili, kutoa fursa za ajira ya wengi kwa watu wetu. Na ajira za viwandani sio lazima usome mpaka degree. Kuna maeneo machache yanahitaji degree yako, maeneo mengine kila mmoja anaweza akafanya kazi. Sisi tunataka tulenge maeneo yote, wenye degree nao wapate ajira na hao wengine wote wapate ajira. Jambo hili sasa linawezekana. Serikali yenu chini ya Dr. John Pombe Magufuli, sasa tuna mwaka mmoja na nusu, lakini tumeanza kushuhudia jitihada za ujenzi wa viwanda, na sisi tumefungua milango. Yeyote anayetaka kujenga kiwanda hapa Tanzania, awe Mtanzania au anatoka nje ya nchi, tunamkaribisha, ili mradi anafuata taratibu na sheria za nchi hii. Kwenye eneo hili Morogoro, Dar es Salaam, viwanda vingi havifanyi kazi, lakini baada ya kuwa tumetoa msukumo na kutoa karipio kwa waliochukua viwanda vingi havifanyi kazi, tumeanza kuona wanaanza jitihada za kufufua viwanda vyao. Huu ndio safari yetu, huu ndio mwelekeo wa kwenda kupunguza tatizo la ajira, lakini mbili, kuongeza thamani kwa mazao yetu. Wakati wote Rais amesisitiza viwanda vijengwe na waajiriwe watu kutoka kwenye maeneo walipo. Morogoro tumetoa agizo na mkuu wa mkoa ametekeleza, ameshafanya ufuatiliaji wa viwanda vyote na takwimu zote tunazo. Alipopita Rais alieleza bado hajaridhishwa, na mimi nimekuja kufuatilia. Tuna viwanda vingi, leo tunapitia vitatu, viwanda vipya viwili na hiki kimoja cha zamani. Nimetoka kiwanda cha Philip Morris ambacho ni kiwanda cha kwanza kutengeneza sigara Zile zinazovutwa kule maarufu duniani Marlboro, sasa zitakuwa zinatengenezwa hapa Morogoro. Kiwanda kimekamilika, washafunga mashine, uzalishaji wanakamilisha taratibu za serikali. Waje TBS ambao tayari wamekuja, ije taasisi gani iseme sawa, na watu wa umeme waseme sawa, lakini leo wamefanya majaribio ya kuzalisha sigara za Marlboro na mimi nimeziona. Na kile kiwanda kina uwezo wa kuajiri watu kuanzia 150 mpaka 1000. Kwa hiyo nimewapongeza wawekezaji pale wa Philip Morris pamoja na Wansu Industry Company ambao ndio wanaendesha kiwanda. Na kiwanda kile wameingia ubia Mtanzania na mtu mmoja kutoka nje ya nchi.